Yo, bila kupoteza time moja kwa moja na kupeleka kwenye front page ukurasa wa mbele, au sio bwana? Yes, Kibongo Bongo 255 TZ, what's going on? Na kwa kwanza bwana, leo tuko na G Nako, G Wara Wara the Kankara. By the way, hongera sana mzee wangu G Nako, tumeona siku ya leo umeshare kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba umebahatika tena kupata mtoto wa pili. Hongera sana mzee wetu. Tunatakia afya njema wewe pamoja na familia yako. And speaking of G Nako bwana, last Saturday alikuwepo pale kwenye tamasha kubwa kabisa la Bad Vibe. Alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliua kinoma noma kwenye stage, na kama ambavyo tulikuletea story yake kwamba aliperform live akiwa na band almost 45 minutes na aliua kinoma noma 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 noma. So yuko hapa kutuelezea experience yake, alionaje wakati ana perform, lakini pia mapokezi ya mashabiki zake wakati ana perform alionaje. G Nako.
Energy ilikuwa kubwa sana, so inabidi sasa hivi utulie, upumue, unatoa na viatu, unajifuta jasho, unakunywa maji mengi, au vipi bana? Unapoa, unaanza kumeditate pale ambapo uliua, pale ambapo ulikosea, au vipi bana? I'm glad kila kitu kimeenda kama nilivyopanga. By the way, ilikuwa iwe show ya lisali moja, lakini kutokana na time tumefanya show kama dakika 25 ama 30 hivi, lakini I hope watu wameenjoy. Yeah, kuna vitu vingi tulikuwa tumewaandalia hapo katikati, lakini kilichofanyika naona wamekipokea fresh, nimeenjoy. Asanteni sana Dar es Salaam, it was epic.
Si ndio? E bana, katika lineup ya wasanii ambao wanaperform wa hip hop, G Nako yeye yupo pia na tumeweza kuona kile ambacho kata kufanya kwenye stage. By the way, najua umeshapanda mastage mengi sana. Labda hili la Serengeti kwako umeliona vipi?
Eh bana, kwanza hili stage la leo da, yani Serengeti ni kama vile wameamua kuset standard. Yani msanii mwenyewe una enjoy kuperform sehemu kama hiyo, kwa sababu kwanza unajua uko kwenye muonekano wa tofauti kabisa, yani tupo duniani, tupo duniani kabisa, yani hizi ni level, international level. Serengeti wamefanya kitu kikubwa sana, big up kwao. Na hivi ndo namna ambavyo msanii anakuwa yuko proud na nchi yao, yuko proud na kitu ambacho kinafanyika kwenye nchi yao, vitu kama hivi. Kwa hiyo nafikiri wengine wanaona pia hii ni standard nzuri kwa ajili ya kiwanda chetu cha burudani.
Si ndio?
Yes, hani hani kwako tabani, hani hani shati zigayani. Hiyo ni ngoma ya Da Remix ambapo G Nako bwana ni miongoni kati ya wasanii wa hip hop ambao walishiriki kwenye hiyo remix ya Da. Na speaking of wasanii wa hip hop kukutanisha kwenye ngoma moja sio kitu rahisi, kwa sababu kuna namna sometimes huwa wanahofiana kwamba dai bwana tuko zaidi ya wasanii watano kwenye hii ngoma, nitatoboa kweli? Verse yangu itakuwa kali na vitu kama hizo. Lakini G Nako ni moja kati ya wasanii ambao waliua sana kwenye Da Remix. Alifungua by the way hiyo remix na akaua kinoma noma. So ilikuwaje mpaka kuwa miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kwenye project hiyo?
Unajua kilichofanyika ni kwamba yani hakuna yoyote alikuwa anajua kwamba nani na nani kaimba mle ndani. Kwa mimi nilifika, sijui nani mwingine yupo kwenye wimbo, nikaingiza verse zangu, niliingiza verse tatu, wakachagua ile verse moja. Kwa na verse zangu nyingine mbili matata sana pale kwa Kimambo wanazifanyia beat na nini, zitatoka na zenyewe. Lakini mimi nilifanya kivyangu, kila mtu akafanya kivyake. Uzuri mimi nilichokifanya nikaingiza verse, nikaingiza na intro ambayo waliipenda, so voila.
Sawa, kuna chochote unakipata kupitia Da Remix au ilikuwa tu ni vibe na ushikaji labda na Nandy na urafiki kwenye industry?
Umeona nilichokipata hapo? Haujaona hapo? Eh?
Yeah.
Hivyo ndio tunavyovipata. Umeelewa? Lakini kwa sababu sisi tunafanya barter trade mara nyingi wasanii, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefanya Da Remix, ukimsikia Nandy kwenye wimbo wangu mwingine ndio namna ambavyo tunafanya hivyo.
Sawa, amapiano labda tutegemee zile bumkuba zitaje zitoke au inakuwaje?
Kama kawaida, si umesikia kwa Nandy pale imepigwa mistari, watu wameenjoy. Kwa kama kawaida ni muda tu ukifika vitu vitatoka.
Yes, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri au kama pia utakuwa haukumbuki sio kesi. Wacha nikumbushe kwa sababu ni jukumu langu. Baada ya Cassper Nyovest kuja TZ kuja kufanya show ya Bad Vibe pale viwanja vya Posta Kijitonyama, Alifanyiwa mahojiano na kituo fulani hivi cha online media na kuulizwa kwamba bwana Cassper, wewe ni ngoma gani ya hip hop ambayo unaikubali sana au ambayo unaifahamu kutokea hapa Tanzania? Lakini pia akaulizwa ni rapa gani mkali ambayo unamkubali na unamfahamu kutokea hapa Tanzania. Jibu ambalo liliwashangaza watu wengi ni kwamba Cassper alisema hakuna ngoma yoyote ya hip hop ambayo yeye anaifahamu, lakini pia hakuna rapper yoyote wa hip hop ambaye anamfahamu kutokea hapa Tanzania. Kitu ambacho kilikuwa man, yani like seriously, kweli umfahamu rapper yoyote? Mtu kama Joh Makini amefanya ngoma kubwa kabisa na marehemu AKA, umfahamu hata Joh Makini? Kweli kweli kweli, like seriously, wafahamu marapa wa Bongo? So tukapata nafasi ya kumuuliza G Nako, bwana, umesikia kauli ya mzee wetu Cassper Nyovest kusema kwamba hakuna rapper yoyote yule ambaye anamfahamu wala hakuna ngoma yoyote ile ya hip hop ambayo yeye anaifahamu kutokea Tanzania. Na haya ndio alikuwa majibu ya G Nako.
Labda alisema ana favorite kwa sasa hivi, lakini Tanzania mimi najua anaifahamu. Na kama wasanii anawajua ina maana anawafuatilia. Sasa kama wasanii anawajua na anawafuatilia na akawataja kwa majina, haiwezekani akawa hajui nyimbo zao. Kwa hiyo labda hana nyimbo favorite kwa muda huu. Labda.
Sawa, G Nako amefanya mapiano, labda South Africa wanamzungumzia vipi sasa hivi G Nako? Labda na nchi nyingine.
Unajua mapiano yangu ya mwisho nimefanya na Diamond. Diamond ni msanii mkubwa Afrika. Na kabisa inaonekana kabisa wimbo jinsi ambavyo unafanya vizuri pia sehemu nyingine. Ukiangalia in terms of kwenye platforms mbalimbali, wimbo unafanya vizuri, so umefika.
Ulisema nataka ziachie nyimbo za Weusi. Labda kwa sasa hivi Weusi imekuwa haina proper management, sasa wewe ukaamua kuandika vile kusema kwamba mimi itabidi tu niziachie kwa sababu unaona kama mnanipotezea muda. Yaani mimi namzuka nyinyi sasa hivi na mangoma yangu yanaenda nyinyi kama bado mnajitafuta.
No, hapana. Unajua sisi tunavyofanya kazi ni kwamba tunakuwa na project manager kwa project husika. Umeelewa? Sasa kilichofanyika ni kwamba tumepitiliza ule muda ambao ilibidi tufanye release. Nyimbo zote tumesha submit, umeelewa? Lakini tumekuwa tuna postpone, tuna postpone, tuna postpone. Sasa kidogo nikawa narudisha kwenye track kwamba jamani, najua kila mtu anafahamu mambo yake, lakini kuna mambo ya Weusi. Kwa hiyo nikawa nimechombeza, lakini ili pia watu wajue kabisa kwamba Weusi is coming.
Sawa, nilipata bahati ya kuangalia baadhi ya video za Weusi. Kwa nini Nikki wa Pili au naitoa exclusive?
Unavujisha wewe.
Nikki wa Pili tutamuona kwenye hizi project ambazo zinachika kwa sababu tunamuona Nikki sasa hivi ameingia kwenye mambo ya uongozi na nini.
Sasa subiri kidogo. Nyimbo sasa hivi ziko kwenye pipeline. Tunakimbiza kimbiza, afikiri muda wote tuta announce.
Yeah. Tumtegemee Nikki kumuona?
Utamwona.
Kabisa. Nashukuru.